Mtazamaji, miongoni mwa maadui watatu wanaoikabili jamii ya Kitanzania ni maradhi, ujinga na umaskini. Maradhi bado ni adui yetu namba moja wa maendeleo ya taifa. Maradhi humdhoofisha mtu, anakosa nguvu ya kufanya kazi, na wakati mwingine magonjwa hayo huja kwa sababu ya ujinga tu. Hivyo Mtanzania amekuwa akipambana na magonjwa tokea zamani, sababu nyingi zikiwemo mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, mitindo ya maisha na kadhalika. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kupitia Wizara ya Afya kujenga hospitali, zahanati na vituo vya afya katika mikoa mbalimbali hapa nchini, lakini bado serikali peke yake haiwezi kumaliza matatizo ya afya nchi nzima bila kuwa na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao itasaidiana nao kuyatatua. Ni dhahiri mtazamaji, jitihada kubwa zimeonekana katika mikoa mingi hapa nchini na bado serikali inaendelea kuongeza vituo hivyo inapopata nafasi ya uwezo wa kifedha. Mtazamaji, miongoni mwa wadau wakubwa wa afya ni shirika la watu wa Marekani USAID ambalo linafadhili miradi mbalimbali ukiwemo wa USAID Afya Yangu Northern katika kupambana na maradhi mbalimbali hapa nchini. Lakini mtazamaji, huyu Elizabeth Glaser ni nani na ilikuwaje hadi EGPAF kuwepo?
Elizabeth Glaser ni maambukizi ya virusi vya ukimwi wakati akijifungua mtoto wake Ariel mwaka 1981 kupitia damu aliyoongezewa baada ya kugundulika kuwa alikuwa na upungufu wa damu mwilini. Yeye na mume wake Paul Glaser ambaye ni mwigizaji maarufu nchini Marekani, baada ya kumzaa mtoto mwingine Jack Glaser mwaka 1986, waligunia maisha ya watoto kupitia harakati zake za kuhakikisha hakuna mtoto atakayekufa kutokana na ugonjwa wa ukimwi. Elizabeth alichukua hatua kwa kuokoa maisha ya watoto wake kwa kuendea marafiki zake wa karibu Susan Zewa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Waanzilishi hao watatu walianza kwa kuchangisha fedha kwa ajili ya utafiti wa virusi vya ukimwi na ukimwi kwa watoto. Jitihada hizo zimesababisha mwanamke huyu jasiri kwenda kukutana na marais wastaafu wa Marekani Ronald Reagan pamoja na George Bush pamoja na wabunge wa bunge la Marekani ili kuweza kufanya ushawishi wa kisera. Mtoto wake Ariel alipoteza maisha yake mwaka 1988, lakini Elizabeth Glaser aliendelea na harakati zake hizi mpaka na yeye alipofikwa na umauti mwaka 1994. Kazi yake ilileta matunda na kupelekea ugunduzi wa dawa ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Shirika la EGPAF linaendeleza jitihada hizi ambazo
La kimataifa la misaada ya watu wa Marekani USAID ndiye mfadhili mkuu wa mradi huu wa USAID Afya Yangu Northern kwa miaka 5 katika mikoa ya Dodoma, Singida, Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tabora. Mama Kate Somvongsiri ni mkurugenzi mkazi wa shirika hili nchini Tanzania. Anaelezaje utayari wa shirika lake katika kufadhili mradi huu katika mikoa hiyo?
Ninapenda kujitambulisha kwanza. Jina langu ni Kate Somvongsiri. Mimi ni mkurugenzi mkazi wa USAID Tanzania. USAID Tanzania ina lengo la kusaidia Watanzania hasa vijana katika sekta ya afya, elimu, lishe, utawala na uchumi. Tunajivunia ushirikiano wa zaidi ya miaka 60 na serikali ya Tanzania na watu wa Tanzania.
Mfadhili wa mradi huu USAID Afya Yangu Northern anaeleza ni kwa nini USAID inafadhili mradi huu.
Afya Yangu project, Afya Yangu, as you know, means my health. And we're delighted to have launched this project. It's our flagship program in the health sector. It's over $260 million over 5 years, and it covers 21 regions in Tanzania. And the hallmark of Afya Yangu is it's comprehensive. So it's a full range: HIV, AIDS, TB, family planning, maternal and child health, nutrition, behavior change, and it's client-centric. We're not treating a specific disease. We're helping the citizen, the client, the mother, the daughter, the child who comes. So that's the approach of Afya Yangu. I would also add, as I mentioned before, because of the demographics, it has a youth focus as well as the rest of our work. And because of the COVID pandemic right now, Afya Yangu will also be tackling the COVID problem. And I'm very proud to say that in addition to the Afya Yangu program, Tanzania is a country that's been chosen for an initiative for Global Vax. So that's an additional $25 million to tackle the COVID issues, which is very important, especially for people with vulnerabilities and at risk.
Pia mkurugenzi huyu alienda mbali zaidi na kubainisha mpango endelevu wa shirika lake baada ya kumalizika kwa mradi wa USAID Afya Yangu Northern.
I think I'm really impressed. I think Tanzania as a whole has taken work in the health sector very seriously and has prioritized the health sector. In particular, we're really pleased to see how the government of Tanzania is now tackling the COVID issue, which is really the pressing health issue at the time. So we appreciate that. We appreciate the partnership in dealing with these problems. We know that they are all related, all these different diseases, all the different approaches, and you need a strong system that to be able to tackle all those issues. And so I know the health problems and issues are great in the country, but I also believe that by working together and keep going down this path that we can continue to make progress and really secure the future of the youth of Tanzania.
Na mwisho, anazungumziaje ushirikiano kati ya shirika lake na kituo cha ITV?
Sure. We really appreciate this partnership with ITV. I understand ITV is partnering. Afya Yangu is divided into three areas, and you're partnering with Afya Yangu Northern in particular. And we really appreciate that because a big part of the program is in terms of getting out the message, getting the health messages out, changing behavior, getting more people involved. And so ITV really plays an important role in that. So really, asanteni sana kwa ushirikiano.
Mkurugenzi mkazi wa Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation anazungumziaje utekelezaji wa mradi wa USAID Afya Yangu Northern kwa sasa na siku zijazo?
Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation Tanzania ni taasisi ya mashirika yasiyo ya kiserikali, ni taasisi ya kimataifa ambayo ina makao yake makuu Washington DC. Kwa Tanzania tulianza kufanya kazi miaka ya 2003, 2004, tukifanya kazi karibu kabisa na Wizara ya Afya kwa upande wa kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na sasa hivi tuko katika nchi 14 kusini mwa jangwa la Sahara, lakini pia tuko Geneva na vile vile tuko India kwa pamoja na West Africa. Kwa hiyo foundation imekuwa kutoka miaka ya 80 na kuhakikisha kwamba tunawafikia walengwa ambao ni wamama, familia, watoto pamoja na vijana. Mradi wa USAID Afya Yangu Northern, kama jina linavyoashiria, Afya Yangu Northern, ni mradi ambao unatekelezwa au unafadhiliwa na serikali ya watu wa Marekani kupitia mdau wa maendeleo wa kimataifa USAID. Mradi huu unalenga kuboresha huduma za upatikanaji wa afya ya virusi vya ukimwi, huduma ya TB na huduma ya family planning. Kwa hivyo tunalenga kuboresha afya ya mtu mmoja mmoja, lakini pia na jamii, kuhakikisha kwamba hizi huduma za VVU, huduma za kifua kikuu na huduma za family planning zinawafikia walengwa ambao wanahitajika kupata huduma hizo. Ni mradi ambao utafanya kazi katika mikoa 6.
Mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Singida, Dodoma, Tabora pamoja na Manyara, kwa kushirikiana na kamati za afya ngazi ya mkoa na wilaya kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma kule zinakotakikana. Ni mradi wa miaka 5 ambao umeanza Novemba mwaka jana au 2021 na unaenda mpaka Oktoba 2026, na ni mradi ambao tunatekeleza na wadau wengine. Sisi Elizabeth Glaser Pediatric Foundation tunatekeleza na wadau wengine ambao ni Amref Health Tanzania. Tunatekeleza pia huu mradi huu na Matchboxology pamoja na D3 na Engender Health. Sasa labda unaweza ukajiuliza kwa nini wadau ni wengi. Huduma ambazo zinatakiwa kutolewa, huduma bora zinatolewa na hawa wadau, kwa sababu kila mdau anakuja na eneo lake la ujuzi. Kwa mfano EGPAF, sisi eneo letu la ujuzi ni kwenye mambo ya watoto, wakina mama, familia, lakini pia kutoa huduma katika vituo vya afya. Sasa Amref yeye anakuja akiwa na utaalamu wa kutoa huduma katika maeneo ya kwenye jamii. Kwa hiyo Amref naye atatuongezea nguvu kuhakikisha tu kwamba hatuishii kwenye vituo vya afya, bali tunaenda mpaka kwenye jamii kuhakikisha kwamba zile groups au vile makundi ya walengwa ambao tusingeweza kuwafikia kirahisi kama vile wanaume, watoto, pamoja na makundi ya kijamii ambayo yanaishi mbali na vituo vya afya, basi wanapata afya. Mfano mzuri ni mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara ni mkoa ambao population yake sio watu ambao utawakuta mahali pamoja. Population yake ni mobile, tunasema ni watu ambao wana nature ya maisha yao wanatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu wao ni wafugaji. Kwa hiyo sio jamii ambayo unaweza ukaikuta kwamba wako sehemu moja. Kwa hiyo mradi utahakikisha kwamba pia tunawafata huko ambako waliko ili kuhakikisha kwamba tunawapelekea hizi huduma za afya. And that's where hapo ndipo ambapo Amref sasa anakuja ili kutuhakikisha kwamba tunatengeneza mikakati ambayo inaweza kuwafikia. Mdau wetu mwingine ambaye tutafanya naye kazi katika huu mradi, nia ikiwa hasa ni afya, kuboresha afya, ni D3. D3 naye ni taasisi ya kimataifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Wao D3 wako zaidi Zanzibar na wamekuwa wanasaidia katika kuja na mikakati sasa ya ku introduce electronic health. Tumeona kwamba hizi huduma za afya nazo zifaidike na huu ni utandawazi zifaidike na utandawazi ili kuhakikisha kwamba ile mifumo ya kidijitali inatumika katika kuboresha afya. Ndicho hicho ambacho huyu mdau wa D3 anatuongezea nguvu katika hili eneo. Mdau mwingine nafikiri ambaye sijamtaja ni Engender Health. Engender Health wao wamekuwa ni wataalamu wa muda mrefu katika masuala ya family planning. Kwa hiyo pia wanaungana na sisi kuhakikisha kwamba mlengwa anapata huduma za family planning. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hii team EGPAF, Amref Health, Engender Health, Matchboxology, D3, kwa kweli tukifanya kazi pamoja na kwa kushirikiana, mlengwa ataweza kupata huduma rafiki ambazo tunategemea kumpatia.
Ni kwa nini kifua kikuu ni kipaumbele katika mradi huu wa USAID Afya Yangu Northern?
Kifua kikuu ni kipaumbele katika mradi wa USAID Northern kwa sababu kifua kikuu ni tatizo kubwa. Kifua kikuu ni tatizo kubwa duniani, lakini ni tatizo pia kwa Tanzania.
Takwimu zinaeleza nini juu ya kifua kikuu?
Ukiangalia takwimu za mwaka 2020, wakati uviko 19 ilipoingia, kifua kikuu kilishika nafasi ya pili kwa kusababisha vifo vitokanavyo na magonjwa ya kuambukizwa baada ya COVID-19. Yani COVID-19 ilichukua nafasi ya kwanza, kifua kikuu ikachukua nafasi ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambapo kifua kikuu ni tatizo ulimwenguni kote, lakini pia na Tanzania. Kifua kikuu pia ni tatizo sana kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wana uwezekano wa kuambukizwa kifua kikuu mara 18 zaidi Ya mtu asiyekuwa na virusi vya ukimwi. Sasa kuendelea na takwimu za kifua kikuu duniani, zaidi ya watu 4100 kila siku wanaambukizwa kifua kikuu. Zaidi ya watu 4100 kila siku duniani wanaambukizwa kifua kikuu. Na kama nilivyosema, kifua kikuu ni tatizo haswa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kama mradi una focus kwenye virusi vya ukimwi, isingewezekana sisi kuweza kutekeleza afua za virusi vya ukimwi bila kushughulikia tatizo sugu ambalo linaongoza kwa vifo duniani ambalo ni kifua kikuu.
Mshauri wa ufundi wa kifua kikuu katika shirika hili alidadavua kwa undani juu ya ugonjwa huu.
Mimi naitwa John Minde, ni mshauri mwandamizi wa huduma za magonjwa ya kifua kikuu.
Nini lengo lenu kuu katika mradi huu, Dr. Minde?
Mimi kama mshauri mwandamizi wa magonjwa ya kifua kikuu, moja ya majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa maana ya kuwafikia wananchi, tunawaibua, tunawagundua, tunawaanzishia matibabu wale wanaogundulika kuwa na TB, tunahakikisha kwamba wanapata tiba na kupona kabisa. Lakini na wale wanaoishi na virusi vya ukimwi tunahakikisha kwamba tunawapa dawa kinga ili wasipate ugonjwa wa TB, na wanapokuwa wanatumia dawa za kufubaza VVU, waweze kupata huduma ambayo ni bora na ambayo ni kamilifu, kuhakikisha kwamba wanapata huduma ambayo ni endelevu.
Watanzania wana uelewa wa kutosha kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu?
Kwa sasa kwa kiasi kikubwa Watanzania wanauelewa kwa kiasi kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Japo si kwa tafiti, lakini kwa kuzingatia huduma tunazotoa, makutano yetu na wateja wetu, lakini juhudi tulizozifanya kwa kushirikisha jamii.
Je, kikohozi chochote kinaweza kuwa ni dalili ya kifua kikuu?
Kwa hawa wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na wale wenye kinga pungufu, kikohozi cha aina yoyote chaweza kuwa dalili ya TB ambacho kitaambatana na homa, kutoka jasho haswa nyakati za usiku, kupungua uzito, kukosa hamu ya kula, kukohoa makohozi yaliyochanganyikana na damu, pamoja na dalili nyingine zitakazoendana na kiungo kilichoathirika. Kwa mfano, kama TB imeshambulia mfupa, tunategemea mifupa itaathirika. Kama imeshambulia goti, tunategemea goti litaathirika. Kama imeshambulia tumbo, tunategemea pia tumbo litaathirika na kadhalika. Lakini dalili kuu ni pamoja na kikohozi, homa, kutoka jasho hasa nyakati za usiku, kupungua uzito na kukosa hamu ya kula.
Mdudu wa kifua kikuu anaingiaje kwenye mapafu?
Mdudu wa TB anaingia kwa njia ya hewa, kwa hiyo atafikia kwenye mapafu. Kama kinga yako ya mwili ni nzuri, ataishia kwenye mapafu na atasababisha ugonjwa wa TB ya mapafu. Lakini tuna TB ya mapafu na TB ya nje ya mapafu. TB ya nje ya mapafu ni pale ambapo sasa kinga yako ya mwili ni dhaifu na hivyo mdudu ameweza kupita kwenye mapafu kupitia damu akaenda kwenye maeneo mengine ya mwili. Kwa hiyo akienda akafanikiwa kupata makazi kwenye mfupa, ile mfupa utaathirika. Kwa hiyo itakuwa ni TB ya mfupa. Akienda kukaa kwenye via vya uzazi, via vya uzazi vitaathirika, itakuwa ni TB ya via vya uzazi. Kadhalika akienda kukaa kwenye ngozi sasa atasababisha kidonda. Na hivyo tukichunguza tutamkuta mdudu wa TB kwenye kidonda, itakuwa ni TB ya ngozi na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Kuna dawa kinga ya kifua kikuu?
TB ina kinga, wanapewa dawa kinga. Dawa kinga maanake ni dawa miongoni mwa dawa zinazotumika kutibu TB, lakini tunawapa waviu ili kuwazuia wasipate TB. Vimelea vichache wanavyokuwa navyo wakati wanakuja kuanza matibabu, tukiwapa ile dawa kinga, dawa kinga inaua kabisa vimelea katika mwili wao na wao wanabaki salama bila vimelea vya TB. Wanapokunywa dawa za kufubaza VVU wanakuwa salama dhidi ya TB. Na sisi kama wadau pamoja na wizara, tumekuwa na mbinu tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba tunawafikia watu kwenye jamii, lakini tunawapata pia walengwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Na kwa maana hiyo tumekuwa na Mikakati mbalimbali naweza nikasema.
Matibabu ya kifua kikuu yanachukua muda gani, Dr. Minde?
Matibabu ya TB huchukua kati ya mara nyingi miezi 6 kwa TB ya kawaida, lakini huenda mpaka miezi 18 mpaka au miezi 24 kwa TB iliyo sugu. TB sugu ni ile ambayo ukigundulika leo, tukikupa dawa za kawaida, wadudu wanakuwa tayari wameshakuwa sugu kwenye ile dawa, kwa hiyo tunakupeleka kwenye matibabu mengine.
Timu ilifanya utafiti ili kufahamu uelewa wa ugonjwa huu katika sehemu zenye msongamano katika moja ya soko jijini Dar es Salaam, sokoni Mabibo. Wakazi wanaeleza uelewa wao juu ya kifua kikuu.
Kifua kikuu sana sana ni ugonjwa unaopatikana kwa maambukizi. Kwa hiyo mara nyingi sisi huwa tunachukua tahadhari kubwa kufuatana na ugonjwa huo. Kwa mfano, kama tunamfahamu mtu aliyegundulika na kifua kikuu, kwa sababu mimi wakati wa nyuma kabla ya mwaka huu nilikuwa kiongozi, tulikuwa tunachukua tahadhari hiyo. Tukigundua labda huyu ni mgonjwa wa kifua kikuu, tunamwambia kwanza mapema awahi kwenda kuwaona madaktari na afuate masharti yale ya kupewa na daktari. Kuna dalili zingine unaweza ukamjua mtu anakohoa sana, alafu vile vile unaweza ukamwona dalili zake labda za afya yake amezofika. Sasa sisi kama viongozi tuna wajibu, tulikuwa tunamuona huyu kama ni mgonjwa, ni wajibu wa kumuuliza, bwana wewe nini kinakusumbua? Kama ana kifua basi anasema ni kifua, basi tunamwambia, tunachukua tahadhari ya kumwambia nenda hospitalini, nenda ukapime, ijulikane ni nini kinakusumbua zaidi. Mimi binafsi napenda elimu iwepo, kwa sababu inawezekana mtu akawa na kifua kikuu bila kujijua. Sasa lakini akipata elimu anajua kabisa hapa tayari mimi ugonjwa nimeshaupata na dalili zake ni hizi. Kusema kweli elimu hakuna. Lazima niwe mkweli. Elimu hakuna. Tunaenda kwa kudura za Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata kipindi cha COVID-19 tulikuwa tunaambiwa jamani, tujitahidi kujifukiza, kujilinda, tuvae barakoa, lakini sehemu ya public ya watu wengi inakuwa ni shida.
Mimi nimestuka baada ya kuona kifua, nimekohoa muda mwingi bila kupona, dawa nyingi nimezitumia lakini sikuona mafanikio yake. Baadaye nikaja kuona nikakohoa mara ya mwisho, nikaja kuona damu zinatoka kwenye kifua. Nikahisi kwamba hii itakuwa ni TB. Nikaona cha kwanza kabisa nikimbilie kwamba hospitalini ili nipate kujua kwamba huyu adui ni TB au kuna jambo lingine la kishirikina. Nilipokwenda Magomeni kunipima wakasema TB, na mimi nikashukuru, nikasema afadhali adui nimemgundua. Kwa hiyo TB ipo na TB kwamba inapatikana kwa mtu akipiga chafya akaambukiza kwa kupiga chafya. Hatari iliyopo katika maeneo ya masoko katika swala la TB, ili kwa kuona hili, kwa sababu kuna watu wengine sio waelewa. Mimi nahisi hata barakoa tena inasaidia, sababu kuvaa maski zile za puani sio kwa ajili ya corona tu, kujikinga na watu ambao kuna mwingine anaweza tena humu ndo wengi sana.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya makala hii kwa siku ya leo inayofadhiliwa na shirika la misaada la watu wa Marekani la USAID kupitia mradi wa USAID Afya Yangu Northern unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF ikishirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na mashirika wenza pamoja na ITV katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu katika mikoa 6 hapa nchini. Usikose kufuatilia mfululizo wa makala hizi ambazo zitakujia kila Jumatatu saa 1 usiku. Wiki ijayo tutaona mpango kazi wa shirika hili katika mkoa wa Dodoma. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea hapa ITV. Msimulizi ni Bahati Alex. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.